Katika maneno mazuri na maneno ya hikma ambayo ametuachia Sayyidina Ali bin Abi Talib, jinsi gani tutaweza kujiandaa na akhira, anasema katika ushairi wake: la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. Anasema la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna makazi ya mtu ambayo ataishi baada ya kuwa amekufa, illa allati kana qabla almauti yabniha, isipokuwa makazi ambayo aliyajenga akiwa bado yuko hai duniani. Kwa hiyo makazi yetu ya kesho tunayatengeneza leo. Leo ndio unajitengenezea kesho yako. Akasema fa in banaha bikhairin, ikiwa makazi yake ya kesho atayatengeneza kwa kufanya mambo ya kheri, taba maskanuhu, basi makazi yake yatakuwa mazuri kabisa katika janna, katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo tunafahamu sifa zake. Akasema wa in banaha bisharrin, na kama nyumba yake ya kesho ataijenga kwa shari na kwa maovu, khaba baniha, basi mjenzi huyo atakuwa ameharibu na amekosea. Kwa hiyo kesho yetu tunaitengeneza leo kwa kuyafanya yanayomfurahisha Mwenyezi Mungu na kuwaacha yanayomchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamaliza kusema an-nafsu targhabu fi dunya wa qad alimat, nafsi inapenda dunia hali ya kuwa nafsi inajua anna zahadata fiha tarku ma fiha, iliyokuwa nzuri katika dunia ni kuacha yaliyomo. Akasema faghrus usula taqwa ma dumta mujtahidan wa'lam bi annaka ba'da al-maut laqiha, simika nafsi yako katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ujue kwamba yote uliyoyafanya utakutana nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanyia kazi uliyosikia. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.